Mr. Speaker, tulipelekwa kwa William Samoei Ruto, na tena Oburu ametangaza tena saa yoyote tu pap tunaweza tolewa tena. So hatujielewi. Mumefanya raia tumechanganyikiwa zaidi. Ni nyinyi mnatupeleka mkasema Ruto ni mzuri tena zaidi tena hadi tena Ruto tena ni mbaya. Kwani sisi ni wajinga? Hapana, sisi wajinga. Ruto ni mbaya, ni mzuri, sisi hatujui. Asisi hatukupigia Ruto kura. Kwanza mtu wa Mount Kenya akikuja kusema hapa sijui Java Goswa, sijui Agosa Goswa, inafaa hata upigwe kofi. Sisi hatukuleta Ruto. Ruto ni nyinyi mlienda mkamtengeneza mkamleta, ni sahihi, ni nyinyi anawakula. Bwana, Kenya iko sawa. Kwangu Kenya iko sawa, maisha japanda iko maisha bado iko chini ya Uhuru Kenyatta ilifika mpaka 250. Ruto bado bado. So ODM na UDA ni mbaya, ni mbaya. Sasa ni two term. Ruto na ODM, chagua moja. Na mimi nikikumbuka maandamano, Oburu party leader ni mbaya. Sisi ndio tuko ground na tumechoka. Ruto anafanya afanye, nimesema sisi hatujui. Unaumia unaumia, hatujui sisi. Ruto ni ule ule tu, alikuwa deputy ya Uhuru Muigai Kenyatta 10 years. Tena ndio huyu amechukua, si mgeni, si mlikuwa unajua tabia yake. Ruto ako sawa. Juu Gachagua naye ana agenda. Juu kila mahali popote penye ameenda ni Ruto. Hakuna kijana anaongeanga tu, ni Ruto tu amefanya hii, Ruto na Gachagua. Hiyo tu ni kitu anaongeanga tu. Hakuna point yeye anaongeanga tu. Tu one term. Watu wa one term. Sawa. Sema tu one term. Lakini wewe ni kazi yako ni kusema tu kuna mabosi wenyu kama watapewa watatoka. Watakuja kwenyu, watakuja kwenyu tena. So wewe ni mfanyikazi, sisi tulikuwa wafanyikazi, tukachukuliwa tukapelekwa kwa Ruto. Pap! Ndoa imeisha tena tena, tunataka tuchukuliwe tena tutolewe, kaeni nje tena tena, watakuja wafanye waongee waongee waongee, turudishwe turudishwe tena. Nani mjinga? Ni sisi ndio wajinga? Na wakishapigwa kura wanapotea wanapotea, wanaenda wanakusahau. Sai mwanasiasa ako kila mahali na kila mtu sasa anasimama. Kama wewe usimami, wewe ni mjinga. Simama. Simama kitu, simama. Hata kama kwa nyuma, bora simame. Simama tu. Simama. Ruto, bwana Ruto si mjinga. Wanga leo, Wanga, Gladys Wanga amesema akiona tu kitu inaitwa UDA. Hadi saa hii tena ukitaka kujua watu wanasiasa wanatupimaga akili. Hadi saa hii tena, saa hii ati UDA ya William Samoei Ruto. Na ukumbuke huyu huyu Ruto tu alituchukua akatupeleka Mombasa, akatubaia keki. Oburu hadi Oburu akakula keki. Watu wa ODM bwana, tuache jokes. Tumekula bwana, mmekula vitu ya Ruto mingi mbaya. Msicheze na Ruto. Ruto, Ruto isiende bure. Hawakutupea, hawakutupea, hawakutupea. So kama muda mna deni yako, malizana yeye, sio sisi, ni yeye. Na Ruto ametumia pesa yake mingi kwa ODM mingi, lipeni. Wanga, masaa imefika, sisi hatujali. Ruto anafanya fanya, hatujui. Na mimi watu wa ODM, ODM ni party yangu sana, napenda zaidi, na nikikumbuka maandamano yenye nimeenda tena 2027 turudi Oburu, wewe ni party leader, kuja Jacaranda, tutaweka 100 meters, watu wakimbie. Ukikuwa top 10, wallahi bilahi, wewe ni president. Wewe ni president. Ati sasa Oburu party leader. Oburu anasema ati akiangalia yeye anatoza. Na watu wa Kenya sasa wanatuambia ati pia wakiangalia mtu anafaa, anaweza kuwa president ya Kenya, ati ni Oburu. So Mr. Speaker, hatujui, tunapimwa tu akili. Hao watu ni wajanja na lakini wamewin. Watu wa Mount Kenya, asa mumewin. Umefanya kila kitu hadi wakatoka. Lakini mimi bado sitoki. Sitoki mimi.
Umesahau nini huko?
Bado niko tutam. Sitoki mimi. Wacha niangalie nitatoka kama kutoka sitaambiwa nitoke, natoka peke yangu. Mimi si kama wewe. Wewe unaambiwa sema one term, one term. Sema two term, two term. Kumpafu wewe, hatujielewi. Mimi si unakupelekwa ati Mos. Hapana. Ruto ni mbaya aje? Sasa ni mbaya. Ruto ni mbaya? Si mbaya, ni mbaya aje?
Malaika. Yesu.
Ruto ni Mkenya. Ati Ruto one term. Wapi? Bado masaa ya campaign bado. Bado naambia bado. Sisi ndio tunaenda maandamano. Wengine wanaongea hapa waendegi maandamano. Na Mr. Speaker anasema hapa bila uoga. Jacaranda, hii bunge ni yetu. Ni sisi tumesikwa hapa, tumepigwa. Hata mko na bahati sana bado nasema hatutam. Hatutoki mbio. Hapa inakuwa saa 1 pop.
Sapotea.
So naomba tu kunyenyekevu, Mr. Speaker, tumechoka kukimbia. Tumechoka. So, kama mtu anataka kuenda kwa one term, tafadhali tafuta kiatu ufunge vizuri ya mbio. Sisi tumechoka Mr. Tumechoka. Oburu, tafadhali, hata ukiongea na Ruto kumbuka tu tumechoka na maandamano, tumechoka na maandamano. Kila mara tunaenda, kila mara tunaenda. Faida ya maandamano ni nini? Ni kifo. After hapo wanaitwa, wanapewa. Wale wenye walikufa
Mpaka wakule mpaka keki.
Wewe unasema hapa one time. Wale hawana shida. Ikifika siku wanaitana, wanakata nyama, wanakula. Wewe umelala njaa, njaa Soweto.
Wanamalizia keki.
Wanafanya tu kitu wanaitwa mabosi. Wamekosana na Ruto. Ni sisi. Wakikula pesa hatukukua. So wewe raia mwenye chini. Kama kuna ukabila, watu wa Mount Kenya ni watu wazuri sana. Kama kuna mambo ya ukabila, ni watu wazuri zaidi. Juu saa hii baadaye pesa na iko hapo, lakini hata kama pesa iko, Ruto ni Ruto. Na anajua moja by moja, kila mtu na tabia yake. Ruto ndio anajua hawa. Ulifanya nao 10 years. Finya tu. Finya. Hata unga imepanda. Imepanda wapi? Umetuambia saa hii maendeleo ni kwetu. Sisi tulikuwa tunaenda maandamano. Enda Luo Nyanza wewe unasema hapa one time. Tena chukua gari. Pita tu Githurai 45. Ukiona Mr. Speaker, juzi nimeenda kwa game ya Gor huko Embu. Mr. Speaker, kutoka Nairobi mpaka Embu hakuna polisi hata mmoja kwa barabara.
Potholes.
Ni nywe mpaka ufike. Ingia kwa barabara ya Kisumu. Ukitoka Kangemi, polisi. Uthiru, polisi. Kabla ufike nyumbani, polisi 1 million. Lakini huku hakuna. Na angalia tu kwa barabara venye imejengwa. Ona, angalia kwetu. Nao ni wataki. Wewe tu kaa tu unagossip mtu tu. Na kusaidii. Wewe unasema one time, kuna mama ametoka pole. Kuna mtu ametoka hapa. Amesema ameongea sana. Na asaidiwi. Tafadhali watu one term, kama mmeona kuna chakula mingi, tafadhali ita tu mtu. Kwa two term nayo lazimishwi. Huko naye imejaa. Two term imejaa. Si ati upewe, hapana, ni ujipiganie. Asante sana Mr. Speaker.
Jitafutie.
Simu yangu.